Mwanaharakati wa watu weusi aliyekuwa mtumwa wa Marekani, Marekani mweusi, miaka ile 1857, anaitwa Frederick Douglass. Tundu Lissu aliwahi kumnukuu moja ya nukuu kubwa sana kwenye hotuba yake ya The Western Indian Emancipation. Huyo mwanaharakati anasema, "Power concedes nothing without a demand. It never did and it never will." Huu msemo wakati anawasilisha hoja yake ya kupinga namna ambavyo dhuluma na sheria zilivyokuwa zinafanyika mahakama ya ukabidhi, Tundu Lissu anakwambia ukweli ni kwamba mamlaka au madaraka hayaji kirahisi na yanahitaji bila shinikizo. Kwa hivyo hayajawahi kutokea na hayatawahi. Kwa hiyo tunakumbuka nini? Tundu Lissu aliturejesha wakati huo, miaka mingi sana watu walikuwa kwenye harakati za kudai haki za binadamu miaka hiyo, karne ya 18 huko mpaka 19. Huyu mwanaharakati Frederick Douglass alikuwa anashirikiana sana na wanaharakati. Kwa hiyo wewe nakukumbuka kwamba na kuweka kwenye jopo la mwanaharakati wa kike enzi hizo, wakati anashirikiana na harakati za kudai haki za binadamu na watu weusi kuondokana na utumwa. Huyu alikuwa ni abolitionist, alikuwa anaitwa Susan B. Anthony. Kwa hiyo wewe Susan, wewe Maria ni miongoni mwa watu ambao ni wanaharakati wazuri kabisa. By that time hakukuwepo na space, watu walikuwa wakutani kama leo tunakutana kwenye anga hii, lakini tunasikika duniani huko. Kwa hivyo hatuwezi tukachoka. Nirudi sasa kuzungumza mambo mawili mawili tu au matatu hivi. Mara nyingi ukimsikiliza hata Tundu Lissu, Tundu Lissu ndo tunamzungumza kwa sababu pia ni miongoni mwa watu ambao sasa amevaa uhalisia wa kuwa kwamba yuko tayari kupambania harakati za haki za watu, lakini pia uhuru na haki za watu kupiga uhuru na haki ya watu kupiga kura. Kwa sababu anakuambia Tundu Lissu amemchukua role model mkubwa wake ni Mandela, na wakati anawasilisha, kulikuwepo wakati mwingine alikuwa anawasilisha ile the Mandela Principles, alikuwa manake aliheshimu sana kuwa Mandela ni mtu ambaye nafikiri Tundu Lissu anamweka mbele kuwa kwamba wakati huo nilikuwa nazungumza, wakati nilikuwa nachangia mwanzoni nilizungumzia ile Rivonia trial. Tundu Lissu anaiteki kuwa kwamba yeye aliamini Mandela ndo alikuwa mtu wa kwanza kushtakiwa na ile kesi ya uhaini, lakini wakati anapewa fursa kujitetea aliweka hadharani mambo makuu mawili tu. Moja, alisema hakulalama sana, hakulalamika, ila alijieleza kuwa kwamba ni mtu ambaye yuko tayari kufa, yuko tayari kabisa kufa kwa kudai haki, yuko tayari kufa kwa kudai haki, na aliamini kuwa kwamba kwa sababu yeye alipigania jamii yenye kupata fursa na yenye kuishi kwenye maisha ya kidemokrasia kwa muda mrefu. Mandela aliwahi kusema akiwa mahakamani, anasema "I am prepared to die for", yani kwa kile jamii aliyokuwa naamini kuwa kwamba anahitaji kuwa na watu jamii kama ya Waafrika wa Kusini kuwa kwamba waishi kwenye maisha na jamii yenye fursa za sawa nje ya mtazamo wa rangi, kwa sababu apartheid ilikuwa ni kubwa sana. Kwa alikuwa anatufundisha kuwa kwamba, akasema Mandela kuwa kwamba ukombozi haujawahi kuja kwa sababu tu kwa njia pekee labda ya sala, bali ni mapigano ya muda mrefu. Mimi nilikuwa na shauri jambo hili.
Kuna nyakati of course tunaheshimu kusikilizana kwa namna ambavyo, lakini wanashauri kuwepo kuna kitu kinaitwa defiance campaign, yani kampeni ya kukataa sheria za dhuluma. Unamkumbuka Martin Luther King, yeye aliamini katika maadili kuwa kwamba kuna nyakati jamii inapaswa kukataa sheria kandamizi au sheria zenye dhuluma. Wao viongozi kama hao waliamini kuwa kwamba kuwa na jamii zenye maadili. Maadili ukitafakari sana da Maria, maadili ni nini? Maadili ni kanuni au misingi yenye mizania ya kujua mambo mema na mambo mabaya. Ukikosa maadili, maana yake ni kwamba unaweza ukawa unajua sheria nyingi lakini huna maadili. Ni sawa na takataka tu, kwa sababu maadili yana misingi. Msingi mkubwa wa maadili ni haki. Nafikiri kwenye space hapa tunaamini kuwa kwamba nini tuna watu ambao wameshikiliwa ndani leo mahakamani, wako magerezani, ni kwa sababu wanadai haki. Haki ni stahiki za watu. Kwa hiyo haki ni sehemu ya maadili. Moja ya kipengele kikubwa sana kwenye huduma hizi za space, tunahitaji kujielekeza kuwa kwamba angalau tuwafundishe watu wajue kuwa tunadai nini. Msingi mkubwa tunadai haki. Sasa haki ya nini? Kuna haki za kuishi ambazo ndo tunaamini kuwa kwamba dunia ilishaweka misingi ya watu wanapaswa kuheshimiwa kwa haki ya kuishi. Kwa haki ya kuishi haina mjadala tena, ni haki ambazo kwa nini tuna na tunalenga nini tukiwa tunasema haya mambo. Moja, mimi ningeshauri sasa angalau tuanze tuhamasishe watu, waambie tuanze na ile kampeni. Kwa historia inatufundisha kwenye karne ya 15, tunazungumzia mwaka 1500, leo ni mwaka 2026. Ukitoa kwa namba hiyo tu 2026 ukatoa 1500 ni takriban miaka 1000 iliyopita. Miaka hiyo 1500 kulikuwepo na biashara ya utumwa. Waasisi wakubwa wa biashara hii walikuwa Waarabu. Waarabu walitoka Oman, walitoka Iraki, walitoka Iran na nchi kaza ambazo ndo ziko leo tunaziita Ghuba ya Uajemi hizo. Walileta vitu vya aibu sana. Walibadilisha binadamu na shanga, walibadilisha binadamu na looking mirror, yani kioo cha kujitazama. Walibadilisha rasilimali za nchi. Wakati huo hata Tanganyika alikuwepo hilo jina, huko Zanzibar wamechukua mali kama huku hata Tanganyika walichukua mali kama wao watumwa walichukua mali kama ivory au pembe za ndovu, walichukua kama almasi, waliokota kama gold, walichukua rasilimali muhimu sana miaka hiyo. Lakini cha kushangaza sisi tukapewa kanzu. Samahani kwa wale wanaoamini kwa Uislamu, kwa sababu kanzu ilikuwa ni vazi ambalo tulikuwa watu walikuwa walijui, lakini watu walidanganywa. Ukimsikiliza alikuwepo mzungumzaji mmoja Abdul Karim nafikiri alizungumzia kuhusu masuala ya mtu unadanganyiwa na vitu vidogo kama shilingi 10,000, kama chai na vitu kama hivyo, unauza haki yako. Kwa sababu leo tunaamini, mimi ninavyoamini leo kwamba CCM kuishi leo, kuendelea kuishi ni laana, kwa sababu imepandikiza laana kwa vizazi. Kwa hiyo kizazi cha leo ndo kinapinga laana hiyo. Maana hata kwenye Biblia tunafundishwa mkono wa Mungu ni mkono wa kuume, ni mkono wa Mungu. Unapoenda kupiga kura kwa mkono wako wa kuume ukaipigia CCM, unaasisi laana, maana mkono huo ni wa heri kwa Mungu. Sasa nini hicho ndo nilikuwa na nimerudi nizungumze kuwa kwamba Tuwaambie raia au kwa kuipigania, lakini kwa vitendo ambavyo vitaishi katika maono yetu. Moja ni kwamba tusilalame sana, lakini tunahitaji kuwapa mbinu watu wazifanye ili tufike kwenye hatua. Leo tunaletewa siasa za wakati wa Waarabu mwaka 1500. Unabadilisha bandari, unaletewa pikipiki. Ni aibu. Waarabu wanaleta pikipiki, by that time walikuwa wanaleta kanzu na vitu kama hivyo, kama rukimiri, birauli, vitu hivyo, wanachukua rasilimali. Miaka 1000 iliyopita tu tunaletewa pikipiki na baiskeli, halafu wanachukua economic zone, yani ukanda wa uchumi wa vizazi vyetu, kama bandari, kama mbuga za wanyama na viwanja vya ndege. This should be the last time to say this is enough, this is enough. Na tunahitaji kuwa we better, tunahitaji kufa kwa ajili ya kizazi chetu. Asante Damaria.
Asante sana, asante sana. Na kitu kimoja Naskoba niseme, watu wengi hawajui Martin Luther King hajawahi kuingia kuwa mwanasiasa, yani hajawahi kuwa elected na pia hajawahi kushika wadhifa wowote, lakini ana siku yake maalum. Wakati ukiwaza hata wa marais kama kwa mfano maarufu mmoja Kennedy hana siku yake. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba taifa ikiweka kwamba inathamini watu kwa michango yao na sio kuangalia wadhifa, basi inaweza ikaweka mbele sana zile values, yani vitu ambavyo ni tunu, thamani na tunu, kwamba kuwa mwanaharakati ni jambo jema.
Sahihi. Amani.
Kwa hiyo huwezi ukamkuta mtu anaanza kubeza wanaharakati kwa sababu mwanaharakati ana siku maalum ambayo ni public holiday, lakini mwanasiasa hana. Kwa hiyo hiyo nadhani umeiongea vizuri, na ndio maana mimi mtu anavyosema kwamba jamani, jueni kwamba Tundu Lissu sio mwanaharakati, nawambia Tundu Lissu is a very proud activist, huwa hafichi na huwa anapenda sana hata yeye mwenyewe kusema.
Sahihi.
Kwa hiyo huu ujinga ujinga wa kujaribu kuondoa ule wanaharakati wake au kujaribu kumweka kwenye boksi kwamba aonekane tu ni mwanasiasa kama mwanasiasa mwingine yoyote wa kupiga dili, maana bahati mbaya wanasiasa sasa hivi kuwa mwanasiasa ina maana ni mpiga dili kwa machoni mwa CCM na vyama shikizi, basi hiyo haipo. Shukran sana Naskoba, nashukuru sana pia kwa mifano hii mbalimbali. Sasa nimeona mkono wako Mshabaha uchangie, alafu tuje kwako Pace.
Just Damaria, kwa update kidogo, maana moja ya vitu tunafanya katika space zetu huwa ni kufungua macho kwa mambo yanayotokea.
Ndio.
Sasa kuna hili gazeti la The Economist, nadhani limepita kidogo, ni 4 hours ago walitoa article wakati tunaingia space, nadhani ndipo na hii article ilikuwa inatoka na ina swali, "Is Samia Suluhu Hassan African most disappointing president?" Na kwa wale ambao labda tutakuwa tumepishana hapo ni kwamba hawa jamaa wanauliza kwamba Samia Suluhu ndiye rais most disappointing wa ovyo kuliko wote Afrika nzima. Sasa kwa haraka haraka ili kuelewa, kwa sababu ili swali unaweza ukaliangalia juu juu, lakini lazima kuangalia muktadha wa Afrika nzima na viongozi wake. Afrika ina viongozi kama Paul Biya ambaye yuko Cameroon pale na hali yake ni tia maji tia maji, haeleweki, yani hamna chochote anachoweza kufanya. Lakini ukimwangalia Paul Biya hakuweza kuua watu 10,000 ndani ya siku moja. Lakini Afrika ina kiongozi mwingine wa Kongo huyu ambaye ameonekana kama joke kwa watu wengi japo naye hana hii rekodi ya kuua watu wengi kiasi hiki, na kuna viongozi wengine hawa wa kijeshi waliopindua nchi, wanaoiba, kuiba uchaguzi Afrika sio issue, lakini ishu kubwa ni nani? Ukiwaangalia hawa nadhani The Economist wanajaribu kuweka ambaye amewahi kuua watu wake kwa kiasi kubwa, nadhani ndio maana wameweka kwenye hii engo, lakini kuna catch pia kwenye hii kitu. Economist ni zoezi ambalo sorry, ni gazeti miongoni mwa magazeti ambayo yanasomwa sana pale Wall Street, na hapo ndipo mwekezaji yoyote asikudanganye, yupo pale. Kama sio yeye, basi yupo lobbyist wake. Kama hakuna lobbyist wake, basi yupo mshikaji wake.
Haya ndo magazeti watu wanalipia, wanasoma kila siku, kutaka kujua dunia, kutaka kujua politics, kuangalia optics zinavyobadilika na nini. Kuna traders wanaonunua share na kufanyaje. Kwa hivyo tutakiwa kuelewa hawa jamaa wanasema kwamba Tanzania sasa hivi iko kwenye mwelekeo wa kuharibiwa, yani kuisha kabisa, njia mbovu. Yani kwa maana nyingine sio kwamba ni kuna hisia, hapana. Hii ingekuwa ni biashara leo, stock zingekuwa zimeparaganyika zote kwa kuandikwa namna hii tulivyoandikwa, lakini kwa sababu ni nchi, hatutaweza kupata tena mwekezaji ambaye anaeleweka, yani mwenye akili yake timamu, mwenye hela yake ya halali ameihangaikia akaja kuwekeza katika nchi yetu. Sasa maana yake ni nini? Tutapata madalali wa kutosha ndio wanakuja. Na wakati kama huu nchi zote za Afrika na dunia zinapokuwa na kiongozi dhaifu na mwenye matatizo kama huyu, ndipo makanjanja huwa watakuja. Yaani sasa hivi kwa kweli mtaona wawekezaji watakuja, kwa sababu wale wanakuja kupiga high profit. Kwa hiyo wasije wakawadanganya hawa CCM kwamba ukiwa katika mazingira kama haya kwamba labda wawekezaji, hapana, wako wale risk taker. Yaani ni kama, sorry to say, ni kama vile mnaonaga ile mtego wa panya ule umemnasa panya mmoja alafu panya mwingine anamlamba huyo panya mwenzie. Ndicho kitakachotutokea sisi hapa, kwa sababu sasa hivi wahuni wote watajua kwamba huko kumeshaharibika, hana ujanja. So kama tusipopambana kwa hali kama hii, kwa taifa dhaifu hili kiuchumi, kwa sababu tukumbuke taifa letu ni dhaifu kiuchumi, wasikudanganye kuhusiana na maliasili. Kila nchi ina maliasili, usipozitoa huko chini bado huwezi kuanza kujisifia eti unazo una nini. Ni kama vile useme una akili lakini ukienda shule haupati vile vyeti, yani ndio kama madini yakiwa huko chini. Ni sasa tu na wewe uwe na akili zako nzuri, lakini hujawahi kuzitumia shule, hujawahi kuzitumia popote, hujawahi kuzitumia katika maisha yako, hazijakusaidia kupata chochote kile, utajiri, hekima au hata kuheshimika na jamii. Kwa sababu kwa mfano kama sisi hata kama tuna madini, tunaheshimiwa na nani kama ni watu tunaojielewa? So tunachafuliwa na Magufuli alileta mchezo mchezo na ile gazeti wakati wake walau akuwa ameuaua watu ovyo, lakini alianza kukimbiwa sana na hakuwa anatoboa, mwishowe naye akaamua kuona kama anasustasusa. Tuna mwelekeo mgumu sana, tupambane, tujiokoe. Na moja ya kitu sasa, unajua Kabudi tumbo lake kubwa sana yule mzee, yaani yeye anachoangalia tu ni ile mdomo lake kilambalamba vibia na tumbo lile, anamdanganya huyu mwendawazimu mwenzie kwamba atasolve. Kabudi hana akili ya kusolve mambo magumu haya, yaani kwa ilikofikia kwa sasa hivi hapa tuliko, si ishu ya uprofesa tena, sio ishu labda ya akili mingi, hapana. Yani labda hii ni ishu, yani uwe na connection kali, unaenda unamkalisha mtu chini, unamwambia bwana, tulia kule, mimi nitamanage hivi na hivi na hivi. Yani haiwezi kuwa tena maneno ya mtu naye hana cheo. Yani huyo mtu ambaye anaweza kumsaidia Samia sasa hivi anatakiwa labda Trump hivi au kiongozi mmoja labda wa NATO au nani amshike mkono, ndio anaweza kumtoa kwenye kimeo, sio huyo mwenda wazimu Kabudi. Kwa hiyo Samia anaweza akamuonga kama anavyotaka, lakini hii situation inakuelekea itafika sehemu sio sisi tunaomuinda pale Kizimkazi pale patakuja kuwa tatizo, kwa sababu dunia ya sasa hivi pia inapambana na mambo ya wakimbizi, watu kukimbia nchi zao kwenda huko Ulaya zimeanza kuwa gharama. Kwa hiyo hawataki washenzi washenzi hawa madikteta wanapigwa sana vita. So nataka kuupdate hiyo Damaria, japo nimepitiliza kidogo, lakini hii ni habari njema kwetu, ni habari mbaya kwa washenzi. Asante sana.
Asante sana, na kama hivi ulivyosema, yani kama ingekuwa ni kampuni, ina maana share zake zingeanza kuporomoka kwa hii taarifa mbaya. Na kiukweli hiyo uliosema kwamba watu wajinga ndio wamekaa madarakani ndio shida yake, ila sasa kwa kuongezea kwa wale ambao wanafikiri kwamba tutavumilia na wanaongelea mambo ya 2030, 2030 hatutoboi, yani kwa mwendo huu hatutoboi. Pace, karibu.
Asante, nasikika Damari?
Unasikika, karibu.
Asante, nashukuru. Well, yani hata sijui nianzie wapi. What a sad day kwa kweli leo yanayoendelea na Mheshimiwa Lissu, yani inatisha kusema kweli, inaogopesha sana. Lakini ndo hivyo, inabidi tu Tukaze nguvu, tuendelee na mapambano kusema ukweli. Wauaji, molesters, ambao wanatocha Watanzania ni mpaka watakapoondoka. I think hiyo ndio timeline ambayo tunayo sasa hivi, kwa sababu apart from that, otherwise sidhani kama kuna njia nyingine. Unaona, yani wamekaa hapo, it's like whatever they are gaining sasa hivi wanavyojinufaisha, it's not easy waweze kuondoka kirahisi. Na kusema kweli, yani hatuna timeline, like a specific timeline ya kama ulivyosema Damaria, hizi sarakasi hadi lini? Ni mpaka hapo watakapoondoka, yani ile kwamba whatever happens wanaondolewa kabisa, hawako madarakani au wanapelekwa kwingine, something new coming, labda hapo ndio I think that's the timeline ambayo ndio tunayo wa Tanzania, which is sad, lakini ndio hivyo, kwa sababu mafanikio yote mtu lazima upambane, lazima upigane, lazima ufanye kazi kwa nguvu, and that's what we need to do as Tanzanians. Na kitu kingine ambacho nataka ni mention ni nataka kukumbushie jana, since it was the 29th, miezi 6 since October 29, 2025, the massacre, the Tanzania massacre ilivyotokea. And then nilikuwa nafikiria na ile ripoti walioitoa juzi, yani inaonyesha jinsi ambavyo walivyo wanyama, kwa sababu the report doesn't make any sense. Yani ni hivyo, kama ambavyo inaitwa, it's a completely a sham report. And then wanatoa a few days just before the 6 months anniversary ya October 29, 2025. Yani inaonyesha jinsi ambavyo walivyo wanyama na jinsi ambavyo they don't care about Tanzanians, kusema kweli. Kitu ni kweli, tulikumbuka wahanga waliofariki jana Oktoba 29 na tunaendelea kuwakumbuka kusema ukweli. Na kitu ambacho nataka ni point out ni kwamba kusema kweli, October 29 last year brought out to the light the evil that CCM has been doing in the darkness, I'd say, I don't know since when. Unaona mambo ya utekaji, molestation, kuua, torture, vitu vyote hivyo. That was just, waliwekwa tu wazi, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, as we all know, vilikuwa vinaendelea nyuma ya pazia. Nataka niongezee pia hapo kwa victims wa October 29, kusema kweli, sasa hivi all Tanzanians is a victim of CCM. It doesn't matter unajiona vipi. Hata kama you think you are doing good, lakini kama sio wewe basi ndugu yako au mtu ambaye karibu wako, lakini I mean, every Tanzanian is a victim of CCM sasa hivi kusema kweli. Hicho ni kitu ambacho naona tujue. Yani kama kukifanyika data labda, like specific data ambayo itaonyesha, ambayo labda itaonyesha watu wangapi ni wameathirika, yani I mean wanaathiriwa na vitendo vya CCM, I think itakuwa kila mtu, to put things in perspective, yani kila mtu ni mwathirika wa CCM at this point. Wewe mwanafunzi ambaye uko chuoni, sijui uko shule, ambaye unamaliza elimu yako and then you have no idea utapata wapi kazi, and then ukimaliza anakuja mtoto wa rais aliyewekwa na mamake hapo anakuambia jiajiri, usikae tu unasubiri nani, jiajiri, wakati yeye hapo kawekwa na mamake, unaona ni mwathirika wa CCM. Wewe ambaye uko hospitali unahangaika na dawa au mzazi sijui, unaambiwa uende na vifaa vyako vya tools za kusaidia matibabu yako, ni mwathirika wa CCM. Mtu ambaye uko barabarani, you trying to make ends meet, unahangaika kufanya biashara which is not easy, na kwa ngumu, na lipishwa makodi hivi na vile, vikaendelea vikarudi, ni mwathirika wa CCM. Unaona, everybody, una kodi zinazowekwa hata kama you don't feel it, yani in one way or the other, every Tanzanians ni mwathirika wa CCM kusema ukweli. Una miji mikubwa, mji kama Dar ambao hakuna maji, it doesn't matter unaishi wapi, hata kama sijui unaona you have enough or you have better ways to make your life a little bit comfortable, labda kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi, labda unaweza kuweka kidogo, lakini by the end of the day ni mwathirika wa CCM.
Yani every Tanzanian ni mwathirika wa CCM. Unfortunately, chama ambacho kimekuwa madarakani over 60 years, ambao I mean, wanajiona watawala, and then at the end of the day, yani vitu wanavyofanya as watawala doesn't make any sense. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo, yani and then on top of that, kitu kingine nataka niseme ni kuhusu messaging yao. Baada ya kufanya kila Mtanzania as their victim au CCM, hizo messages zao, messages zinazotoka kwa viongozi wao is just so unfortunate, the calling of the names, yani it's just so sad kusema kweli. Mataifa mengine tunaelewa hivyo kwamba utakuta most of the times viongozi, especially viongozi wa vyama au wa serikali, yani wanakuwa warned, na wanaonywa kwamba ile messaging au the language ambayo wanatumia kwa watu, it has to be, inabidi iwe nzuri, unaona, yani wana
Yeah, subiri Pace. Wakili Beta, nadhani we kidogo mgeni, nimekumute, naomba uzime mic ubaki muted ili sauti zisiingiliane. Pace, endelea.
Asante. Yeah, so nilikuwa nasema tunaangalia tunaweza tukaona kwenye nchi za wenzetu messaging and language ya viongozi, iwe kiongozi wa serikali au wa chama, is very very important. Watu wanakuwa warned kwamba bwana, angalia unachokisema. And the reason is wanajua mtu akisema kitu kibaya au akisema something which is just mean anytime, watu wanaweza wakakiwasha barabarani, unaona, au anaweza kutokea mwendawazimu tu huko mmoja akaamua tu kufanya ujenzi, yani akaamua tu kufanya ushenzi. Lakini sasa sisi kwetu it's completely opposite of that. Yani mtu kama hivyo viongozi hao tunaona juzi, yani mtu anatokea saying whatever they want to say, calling Tanzanians names na and all kind of stuff, and then huyu mjinga mwingine ambaye yani ndo yuko kama bosi wake, the same thing, the same mindset, anakuja anaongelea kuhusu, wanaongelea sijui yeye na nani kuhusu swala la maadili, wakati just few days before that ametoka kuongea kuhusu rushwa. Yani it's just, oh my gosh, it's just, yeah, it completely doesn't make any sense kwa kweli. Kwa hiyo afu kitu kingine nataka niseme ni kwamba hii messaging and the language ambayo wanatumia, we should, as Tanzanians, we shouldn't normalize it. Unaona, imetokea juzi, watu wataongea, watamsema nini, and then it's just inakuwa kama vile inasahaulika. Lakini nataka yani nilikuwa naomba tusisahaulishwe. We shouldn't normalize it kabisa. Most of the things ambavyo vimetokea huko nyuma na hii hali ambayo tulionayo sasa hivi, ile mindset ya Watanzania wengi, I think ilianza kama hivi, na yani upuuzi unaongelea huko, the mediocre, the just evil languages, sijui mizaha na nini, and then watu wanaona kawaida, wanachukulia, wana mwisho wake ni kwamba watu wakawa wanazoea. Ndio maana mpaka tumefikia hapa tulipo na haya machawa, yani watu wanafanya vitu vya kijinga vya kijinga vya kijinga, and then it's so normal, watu wanaona it's okay, which is not. Kwa hiyo naomba Watanzania, we should not normalize vitu kama hivyo. Amefanya kosa, calling them out should be one of the things that we need to keep doing. Kama hawa wana report wa juzi ambavyo wamepelekewa moto huko mitandaoni mpaka wenyewe wanatoka kusema, oh, wanaanza wanaongea as if they've been victims of what happened, lakini ni I think that's how it's supposed to be, kuwapelekea moto, to just be up in front, yani to call them out actually. Na nashukuru kaka Mshabaha ameongelea kidogo about hiyo nani ripoti ya The Economist nilikuwa naisoma a while ago. It's just, oh my gosh, thank God. Thank God for hiyo tafsiri iliyotolewa hapa, and then yani I urge everybody kwenda kusoma kuona jinsi ambavyo mwanamke ameanikwa huko duniani kwa kweli. Kitu kingine ambacho yani nimesoma, I couldn't believe it, ikabidi nisome mara kadhaa ile sentence ya sentence ambayo anasema baada ya ile report alivyokuwa anaongea kuhusu ripoti ya Chande, eti she hoped to be comforted rather than pointed out after sad and hurtful events. Yani sikuamini.
Yani wewe ambao umesababisha mauaji and then you are expected to be comforted, like yani sikusoma, ilibidi nirudie ile sentensi mara ngapi sijui to just make sure yani nimesoma.